Tulivyofika makao makuu, wakamuita Mheshimiwa Marando. Alikuja Marando, Benson, kuna mtu mmoja anaitwa Oliver, ni msaidizi wa mwenyekiti na watu wengine pale. Kumbe wao walikuwa wameshaitisha waandishi wa habari wako ndani. Nikamwambia Mheshimiwa Marando, kama mtaitisha waandishi wa habari na mimi niiteni nisikilize, na mimi inawezekana nikasema. Wakakataa, wakanifungia kwenye chumba. Nikamwambia Mheshimiwa Marando, ninaomba kwanza nipeleke hospitali, najisikia maumivu mabaya sana, nimepigwa sana. Akasema naam, najua kama umepigwa na unaumia, sijala. Nikamwambia na hapa nipo nasikia kizunguzungu. Na kitu cha pili, kama mimi nina makosa nipelekeni polisi, ninaomba mnipeleke polisi, kwa sababu najua polisi kutapatikana haki yangu na haki mnayoidai nyinyi, nipelekeni polisi. Wakaongea na waandishi wa habari. Wakati huo wamenyang'anya simu, wamenyang'anya na hela ilikuwa kwenye poti 300,000 na simu zangu na saa na kitabu changu wakawa wamechukua. Wameongea na waandishi wa habari, wakatumia ile karatasi walionilazimisha Sinza kuitumia, wakaitumia kwa kuzungumzia, kuwaeleza Watanzania kwamba mimi nimefika sehemu ya kutaka kumua dokta, nimepewa sumu, nimekiri. Marando na uzima wake, utu uzima wake na wanasheria wake, akashindwa kueleza kwamba hilo tukio yamefanyika na yeye akiwepo. Akazungumza kwamba mimi nimekiri mbele yake kwamba haya mambo nimeyafanya kweli. Marando na uwakili wake na utu uzima wake akawaaminisha Watanzania mimi ni mbaya kiasi hicho. Na mimi leo nikasema hapana, niwaite niwaeleze. Lakini baada ya hapo nilipelekwa polisi. Deus nani Mali alimpeleka polisi, nimefika pale polisi wameniweka ndani. Nilivua viatu, sikuzungumza na mtu, nikawekwa ndani, nikatafuta ndugu zangu, baadaye mke wangu akaja, mtoto wangu akaja pale. Nimekaa mpaka saa 11. Nikatolewa kwa niko maelezo, wakaniambia una dhamana, unaweza kuwa na mtu akudhamini. Kama na mtu akudhamini, wake zangu wako hapa wakanidhamini. Basi nimekaa mpaka kwenye saa 2 usiku. Na mimi nikasema hapana, nina uwezo, nikachukue chochote nitakopa, nikawaambie na mimi niwaombe waandishi wa habari waje, na mimi niwaambie Watanzania waelewe ubaya uko wapi na ukweli. Kama mimi naweza kukaa na mtu miaka 15 leo ndio na njaa ya kutaka kufanya mambo ya kijinga kama hayo ya kumuua dokta. Nikasema niwaeleze na leo nasema karatasi aliyotumia Mheshimiwa Marando ya maandishi aliyosoma kuaminisha Watanzania, hiyo karatasi sikuiandika mimi kwa hiari yangu, sikubaliani nayo, na walinilazimisha kwa kunipiga, kwa kutaka kuniua, ndio nikakubali kuiandika. Na mimi nilipopelekwa polisi nimefungulia mashtaka ya wao kunijeruhi, na wao nimefungulia mashtaka, na wao wamenifungulia mimi mashtaka. Kwa hiyo leo nikasema nije niwaeleze ile niliyofanyiwa, na naomba jeshi la polisi watende haki tu. Kama mimi ninakosa, niko tayari kwa adhabu ya sheria, niko tayari. Jeshi la polisi watende haki, watende upande wangu haki, na utende upande wao walionijeruhi haki. Mimi niko tayari kunyongwa, mimi niko tayari kufungwa kama kweli ikidhihirika mimi nina moyo au nimekula hela ya kutaka kumuua dokta, lakini na Mungu ataamua. Na ninashangaa mpaka dakika hii dokta amenyamaza kimya kimya kabisa. Ni mimi nilikuwa naangalia uhai wake masaa yote, miaka yote 15. Leo watu wananitengenezea mazingira ya kutaka kuniua, wananipiga, Sijapewa posho yangu, wanangu wamelala njaa mpaka leo. Nauli ananilipia mke wangu kuzunguka kutafuta haki yangu, kwenda polisi kuhojiwa, mpaka leo sina mfukoni. Mwanangu ndiye amenilipia nauli, nimefika hapa, nimekopa hela kuja kuhakikisha kwamba nawaambia Watanzania leo. Je, mimi nauliza hawa watu hawa kwa Watanzania ndio wanaomba ridhaa ya kutawala nchi? Ndio wanaomba kwamba wao ni wasafi?
Ndio tunataka tuwape ridhaa ya kukabidhi nchi kweli, kuwaka watu wanafanya hivi ha? Ni kweli. Na kama haya yangekuwepo basi wangetumia taratibu, lakini sio unyama huu wa watu kufanya. Wanafanya vitu vya kushangaza, vitu vya hatari, wanavikataa wao na wanamlaumu waziri mkuu kwamba waziri mkuu aliwaambia bungeni kwamba pigeni. Leo wanapiga wao, tena wanapiga kinyama, wana vyombo vya kutesea, wana vyombo vya kuua. Leo kila saa wananitishia maisha. Waseme na Watanzania wajue kwamba jamani, hivi kweli Watanzania wanaamini hizi siasa za namna hii ndizo tunazotaka kuwatunza watoto wetu, kuwalea watoto wetu wawe na maisha bora, wawe na amani. Tunaimba amani, tunaimba upendo, tunawatetea wanyonge kwa design hii. Kama wamenifanya mimi hivi na wana kikosi cha kufanya hivi, hao Watanzania wengine ambao hawaji kushtaki, hawaendi polisi, wanafanyiwa nini? Kama Boni anaweza kusimama na Sabula wakanifanya vitu vya namna hiyo ndani ya chumba, viongozi wamekaa kimya, wakiamini wanayoamini, na zile namba walizoonyesha, wao kwamba nawasiliana sijui na watu wa usalama, sijui na watu gani, wameniletea. Nimekuta zile namba zote za marafiki zangu wa Mbeya, tunapokwenda mikoani, wake zangu, dada zangu, ndio mwanangu, wamezikombaini zote pamoja, eti nimepokea milioni 7 eti kwa nazitumia kwenye simu. Hivi ni simu gani ambayo naweza kutumia milioni 7? Hivi mimi na akili timamu kweli eti mtu anipe milioni 7 nikamuua dokta? Kweli uhai wa binadamu. Na mimi nitakwenda wapi? Basi ningemuua toka nyuma. Miaka yote hiyo nakwenda naye Tanga, Iringa, Mbeya, Zanzibar, nalala naye, nakula naye, namtengeneza chakula, ningeshamuua. Lakini leo eti mimi nimekuwa na shida ya milioni 77 eti ndio nimuue dokta. Wametengeneza hicho kitu. Mimi na uchungu na nimeumia sana, na bado makovu wamepanga ya huku kwa mgongoni na mikanda na masikio na kidole mwenyewe na miguu wameivunja, wamenikanyaga miguu imevimba. Lakini nikaona hapana, na mimi nije nieleze ukweli wangu. Mimi sikuwa na nia mbaya wala sina wazo hata siku moja kushika mikono yangu kumuua mtu au kumwonea wivu mtu au kumtesa mtu, na sikuwa na dhamira hiyo, na sijawahi kukaa kusikia kufanya kitu kama hicho hata siku moja, sijawahi kufanya. Ninawashukuru sana.